Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ni juu yetu tumshukuruni Allah Jalla Jalalu sana kwa uwezo wake na utukufu wake, ametufanya sisi viumbe wanadamu na vile vile akatupa neema ya imani kutufanya kwa Uislamu. Alhamdulillah, leo tutazizungumzia kazi tisa za akina mama ambao mwanamke yeyote wa Kiislamu atakayeishi na kufuata manake hizo kazi tisa ambazo atazifanya ndani ya nyumba yake, basi itakuwa ni sababu ya kuweza kufanikiwa katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanamke wa Kiislamu na kumpa heshima kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanamke mmoja amejalia, mwanamke mmoja akielimika basi na jamii nzima inaelimika, lakini mwanamke mmoja akiharibika basi na jamii nzima pia nayo inaharibika. Na mwanamke mmoja ana uwezo kuwapeleka watu wengi peponi, lakini haswa haswa ni watu wanne ana uwezo wa kuwapeleka peponi, na katika watu wanne hao mmoja hapo manake ni baba na vile vile mumewe na kaka yake na mtoto wake, ana uwezo wa kuwapeleka katika janna. Na vile vile wingi manake ana uwezo wa kuwapeleka katika jahannam pia vile vile, akiwemo manake ndani yake mmoja pia baba yake, mumewe, kaka yake na mtoto wake wa kiume. Kwa ajili hiyo mwanamke yeyote atakayezingatia mambo tisa haya itakuwa ni sababu manake ya kuweza nyumba yake kuingiza nuru ndani ya nyumba yake na kuweza kupatikana baraka na rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuwapeleka watu wengi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, mwanamke huyu wa Kiislamu anatakiwa azungumze mazungumzo ya imani ndani ya nyumba, kwamba azungumzie ule ukubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufinyu wa dunia na ukubwa wa akhera, kuzungumza kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mfanyaji. Watoto wote wafahamu kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mfanyaji wa kila kitu, na itakapotokea shida yoyote basi mwanamama huyu awaelekeze manake kwa Allah, msaada wao, utatuzi wao kwa kitu chochote, basi wamtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile manake ndani ya nyumba vipi swala zitasimamiwa, manake swala tano zitaswaliwa ndani, watoto wa kike wataswali manake swala zao ndani ya nyumba na watoto wa kiume vipi wataswali msikitini. Isitokezee ndani ya nyumba mtoto hata mmoja manake kuweza manake isipatikane amri ya Mwenyezi Mungu, bali wote watekeleze amri ya Mwenyezi Mungu, awe mkali katika kuisimamia amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala ndo amali ya kwanza kuweza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Ikiwa swala imetengenezeka basi na amali nyingine zote zitatengenezeka. Ikiwa swala imefisadika basi na amali nyingine zote zimefisadika. Isitokezee kwa mwanamke ambao wakati unasikilikana amri ya Mwenyezi Mungu, wakati yuko jikoni anajungu au anamsuka mtu au anapiga poro, atakaposikia mlingano wa azana basi hapo hapo aache shughuli zake na yende akatekeleze amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile maisha ya suna yapatikane manake ndani ya nyumba, maisha ya suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zitahuika ndani ya nyumba? Yani suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi manake ndani ya majumba zetu zitaingia manake suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wadogo wakiwa wadogo wafundishwe suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuingia choni vipi manake wataingia kwa suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula na kulala, kunywa maji na vile vile manake kadhalika na mambo mengine, vipi kutumia zile suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule mtu mwenye kuhuisha suna yangu moja tu hakika amenipenda na atakayenipenda atakuwa pamoja naye janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuhuisha suna yangu moja tu basi atapata ujira wa mashahidi 100. Sasa kwa ajili hiyo, vipi ndani ya majumba yetu yatahuika? Manake yatakuwa majumba ya suna, na yetu tutazipamba nyumba zetu kwa suna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika majumba isomwe manake taalimu ndani ya majumba, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake yasikilikane ndani ya majumba, yasisikilikane porojo nyingine manake. Lakini ikisomwa taalimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nyumba hii italeta nuru manake ndani ya majumba, kupatikane taalimu fadhaili, watu kupata fadhila mbalimbali, fadhila mbalimbali. Watu wakipata fadhila itakuwa ni sababu ya kuweza kufanya kitu manake hali ya kuwa wanajua kwamba nikifanya jambo hili itakuwa ni sababu ya kupatikana mafanikio manake. Imetokezea katika mji mmoja kwa wenzetu huko, mwanamama alikuwa ameweka watoto wake katika taalimu manake wanasikiliza kila siku. Basi ikaja ikatokezea katika mji ule palikumbwa manake na kimbunga, watu wakawa wanakimbilia manake majumbani. Mume na mwanamke wanamtafuta mtoto wao hawamuoni, lakini bahati nzuri washamtafuta sana, akasema labda twende tukamwangalie msikitini. Anaenda kuangaliwa msikitini, basi yule mtoto anakutwa msikitini, anaulizwa kitu gani wewe, watu wanakimbia majumbani, mbona wewe uko msikitini huko? Anasema mama, siku moja nimemsikia mama anasoma, anasema katika hadithi Mtume sasamu anasema itakapotokezea shida yoyote basi watu wakimbilie msikitini. Kwa hiyo na mimi nimekimbilia msikitini kutokana na taalimu, basi imekuwa sababu ya kuweza maana Kuweza mtoto huyu kupata uwezo, nguvu. Watu wamekimbilia majumbani, yeye amekimbilia manake katika msikiti. Ndani ya majumba vile vile manake patikane zikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi zikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itafanywa ndani ya majumba? Halka za zikri asubuhi, vipi watoto wote watamzukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jioni vipi watamzukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kima cha chini watu kufanya zikri angalau manake 300 asubuhi na jioni 300. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Namna kama hiyo manake 300 manake unazipata hizo 100, na vile vile unaleta istighfari mara 100, na unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, manake zinapatikana 300 manake. Asome japo kurasa moja Qur'ani. Vipi manake itasomwa ndani ya majumba? Kima cha chini kwa hafiz Qur'ani vipi manake atasoma manake juzuu 2 mpaka 3 kwa siku. Lakini yule ambaye alikuwa si hafiz, alikuwa na dodosa dodosa, basi vile vile kwa siku angalau ile sura zake ambazo amefundishwa ataweza kuzipitia. Ndani yake ikipatikana, basi ile nyumba ndani yake italeta nuru. Kani ile nyumba ambayo ndani yake kuna zikri Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inang'ara kwa wakazi wa mbinguni kama nyota zinavyong'ara kwa wakazi wa ardhini. Sasa kwa ajili hiyo, vipi zikri ndani ya majumba itapatikana? Vile vile malezi ya watoto. Na vile vile jambo la sita, vipi malezi ya watoto? Malezi ya watoto itapatikana manake katika nyumba. Watoto walelewe manake katika malezi ya Kiislamu, tusiwalelee manake katika malezi ya Kiyahudi na ya Kinaswara. Vipi tutalea manake katika malezi ya Kiislamu? Watoto wa kiume wa Kiislamu vipi watavalishwa vipanjabi vyao vizuri manake na vikofia vyao, wasipatikane kununuliwa majinzi manake yaliyochanika katika magoti wake. Pesa nyingi ikatumika majinzi manake katika magoti. Na watoto wa kike vipi watavalishwa mavazi yao mazuri, vigaoni vyao mpaka kwa mikono yao mpaka katika viganja manake vitafika manake. Na vile vile manake watavalishwa vishungi vyao vilivyokuwa vizuri na vijora vyao manake mpaka vifike manake katika miguu yao. Sasa malezi ya watoto ni muhimu manake kuwalea watoto katika malezi mazuri. Tukuwalea watoto katika malezi mazuri itakuwa sababu Mwenyezi Mungu kuweza kupenda yale mahaba kupatikana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa ajili hiyo vipi manake watoto tutawalea katika malezi mazuri manake ipatikane manake malezi ya suna, wasilelewe tu manake vile unavyojisikia wewe ukawalea hivyo ukawaacha zile katika taratibu za Kiislamu, kwa sababu huyu mtoto huyu sasa hivi manake ukimlea katika malezi mabaya, basi atakapokuwa mkubwa naye atakuwa vibaya. Lakini ukimlea katika malezi mazuri, malezi manake ya Kiislamu, basi atakapokuwa mkubwa huyu mtoto ataishi katika mazingira mazuri na ataishi katika sehemu nzuri. Vile vile apatikane maisha mapesi, maisha mepesi manake maisha yaliyokuwa mepesi, sio tena manake maisha manake tukayafanya kwa magumu, hapana, bali tuyafanye maisha mepesi. Tuwe mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa, basi hicho tulichokipata Mwenyezi Mungu ndo amekadiria tukipate, na kile ambacho kilichokuwa hatuna uwezo nacho, basi Mwenyezi Mungu amekadiria manake hicho manake kisiwezekane. Kutosheka manake kutaka vitu vikubwa vikubwa hali ya kuwa sisi wenyewe tu manake hatuvitumii. Kwa mfano manake mtu ananunua magauni hali ya kuwa ndani na magauni zaidi ya 100, hayo hayatumii, kayaweka tu ndani. Mtu manake ana mavyombo manake mapasa liko mapasa ndani ya nyumba, lakini havitumii, lakini manake anaotumia ni vyombo kadhaa. Kwa hiyo manake tutumie manake kadri ya haja, maisha kuyafanya mapesi, tusimpe manake mume manake akawa manake anahangaika mpaka akawa hana manake muda wa kuweza kutekeleza ile takaza ya dini, hawezi manake kutekeleza ile takaza ya dini manake. Sasa vipi maisha yetu tutayafanya mepesi, angalau na mume manake naye vipi atatekeleza ibada kwa wingi manake. Lakini kikosekana hayo, basi mume itakuwa ni mwenye kuhangaika, swala zake zitakuwa mtihani, na mambo yake mengine ya kidini yatakuwa ni mtihani, kwa sababu itakuwa ni mwenye kushughulikia manake katika mambo yake ya kinyumbani. Na vile vile kuwa tayari kina mama kufanya manake mihanga, kina mama ndio waliofanya mihanga manake kwa ajili ya dini mikubwa. Mwanamke wa kwanza manake kwa ajili ya kufikia alifikishiwa imani ni mwanamke anafahamika ni Mama Khadija radhiallahu anha. Lakini vile vile mwanamke wa kwanza kufa shahidi pia vile vile ni mwanamke nani manake Mama Sumaya radhiallahu anha, ambaye ndio mwanamke wa kwanza kuweza kufa shahidi, manake inafahamika manake historia zake. Sasa vipi manake sisi manake tutafanya mihanga kwa ajili ya dini? Wanawake wingi sana pale ilipofanyika mihanga, ilipofanyika juhudi ya kina mama walipofanya juhudi, basi Uislamu manake uliinuka juu. Walifanya mambo makubwa sana, wakika walifanya nini manake mpaka dini ikahuika. Halafu na sisi tukifata, basi itakuwa ni sababu ya kuweza kupatikana mafanikio hapa duniani, kaburini na milele maisha. Na vile vile Pia ipatikane ndani yake kumwandaa mume vipi naye atenda fi sabilillah, angalau kwa mwezi ende siku 3, kwa mwaka ende siku 40, kabla ya uhai wake ende miezi 4. Na vile vile kina mama wasikae nyuma, na wao vile vile watoke siku 3, siku vile vile watoke siku 15, watoke mpaka siku 40 katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanamke ambaye atamwandaa mumewe kwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtanguliza peponi kwa miaka 500 kabla ya mumewe. Sasa ili tusizikose hizi, ipo haja ya sisi manake kuweza kufanya ile harakati, juhudi, kuweza kufanya manake katika dini. Dini vipi itaingia ndani ya maisha yetu na mazingira yote yatakuwa ya dini inshallah. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah. Nadhani manake tutakuwa tayari inshallah.